Tupo pamoja, kilimo pamoja.
Leo tarehe 27 mwezi Disemba tumekuja kukagua kituo chetu kwa ajili ya vijana. Kituo hiki ni moja ya vituo vitano ambayo Wizara ya Kilimo imepanga kuanzisha kwa ajili ya kuandaa vijana kushiriki kwenye kilimo. Kituo chetu cha kwanza ni Bihawana, tunaita Bihawana Center for Excellence for Youth in Agribusiness. Kama mnavyofahamu, kwenye bajeti yetu ya mwaka 2022 na 23, Mheshimiwa Waziri Hussein Bashe alisema kwamba moja ya flagship project kwa mwaka 2022-2023 na kwa serikali ya awamu ya sita iliyokuwa chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha vijana wanashiriki kwenye uchumi wa Tanzania kupitia kilimo, na tumeanza. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha jumla shilingi milioni 300 kwa ajili ya kukarabati kituo hiki. Kama unavyoona tayari tumeshasafisha hekta zaidi ya 35 kwa ajili ya vijana na tunategemea kuanza kuchukua vijana mwanzoni kabisa mwezi Februari. Vijana watakaa kwenye kituo hiki kwa muda usiopungua miezi 3 wakifundishwa kilimo biashara. Watafundishwa sehemu ya kwanza ni sehemu ya kilimo chenyewe, sehemu ya pili ni uongezaji thamani wa mazao yanayopatikana na kilimo hicho. Sehemu ya tatu watafundishwa jinsi gani ya kuhudumia mashamba kwa maana ya mechanization, na sehemu ya nne ni sehemu ya sales, ni jinsi gani wanaweza kaongeza thamani mazao kwa ajili ya kupata soko la uhakika. Baada ya miezi 3 tunawachukua vijana hawa tunawapeleka kwenye mashamba makubwa, tunawapatia ardhi kwa ajili ya kuanza kilimo, na lengo letu ni kuhakikisha baada ya mafunzo haya kila kijana atapata ekari zisizopungua 5, na tumeshaanza utaratibu kwa ajili ya kupata vijana hao. Matangazo yatatoka na wananchi na vijana wote watafahamu jinsi gani wataomba nafasi hizo, na tutakuwa na, kama nilivyosema, hiki ni moja ya vituo vitano tunavyotaka kuvikarabati na kuanzisha incubation kwa maana hatamizi kwa ajili ya kuendeleza vijana. Nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nitoe shukrani zangu pia kwa wananchi na wote ambao wametuamini na wametupa ushirikiano mkubwa Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba tunafikia dira yetu ya kuhakikisha kilimo kinakuwa kwa asilimia 10 kuanzia mwaka 2030 maarufu kama AJENDA 10/30.
Umeboresha kilimo, tunakupongeza. Oh, tunakupongeza. Sasa kilimo ni mchongo, tushajiongeza.
Agenda 10/30. Kilimo ni biashara.
Oh.